Weka hiyo kwanza, tuma 200,000 kwanza tuone balance.
Namba yako uweze kutumiwa hiyo pesa yako.
Ah. Tuma kwanza 200,000.
Najua mimi watu kama hawa, mimi niliweza kusema kwamba kazi yangu ni kuweza kufanya nini, kuhakikisha watu wanaishi vizuri.
Shika aweke pin.
Leta. Kwani unafikiria ni pesa hatukuwa nayo?
Weka pin. Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na Grace, kando na Grace niko na Daktari Namwanga, kando na Daktari Namwanga. By the way, Daktari Namwanga anafanya kazi nzuri sana na kwa kweli umeona kabisa vile amejitahidi kwa uharaka zaidi kumsaidia Grace ambaye ametoka Qatar, na mambo yamekuwa mengi sana, na kitu ambacho cha muhimu zaidi ni kupata mtoto wake, na ni kitu ambacho kimemfurahisha zaidi, na title pia ameipata. Ndio hivyo sasa tunazidi kupiga hatua baada ya hatua na mambo inakuwa mzuri mzuri kabisa, so I'm really happy for everything. Kando na hivyo niko na nani? Niko na mamake nani? Mamake Yobra, na tunazidi kupambana tujue vile mambo inakuwa because unajua furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Kando na hivyo pia niko na nani Brayo mwenyewe, na leo amevaa makofia kama mtu mkumbafu. Anyway, sio kesi. Yaani anahisi kuwa hafai kuonekana kwenye kamera. Bro.
Aibu imemshika, anainama inama. Unaaibika nini wakati unajua kile kitu ambacho ulikuwa unafanya? Wakati ulikuwa unafanya, ulikuwa unapitiza huyo msichana katika hiyo hali, huko unajua utaaibika nini? Sasa aibu uinue juu kichwa kama mwanaume, ukae kama mwanaume. Mbona unajikunja kunja hivyo?
Okay, so Grace, unafeel aje kupata mtoto wako na mamake nani yuko hapa ili tuweze kupiga story tujue ni vipi vipi tunaweza kusaidiana. Na ni vizuri hata usiogope kuuliza hata mamako your mother in law maswali ambayo unafaa kumuuliza.
Nimefurahia. Nimefurahia sana kupata mtoto wangu, lakini pia sina furaha vile nikiexpect ni mama Brian ni mama yangu pia, ni my mother in law, huyo ni mjukuu wake. Hawakunilelea mtoto, nimekuwa nikimpigia simu, simu zangu hajakuwa akishika. Sasa nashangaa kwani mimi nilimkosea aje? Nilimkosea aje mimi mama Brian? Angenielezea tu vizuri vile nilimkosea nikienda, ndio wakose kushika simu zangu, ndio pia waachilie mtoto wangu ateseke to an extent that aliokotwa na a good Samaritan.
Unajua mimi Grace nilikupokea kwa nyumba yangu, kwa boma yangu. Wakati uliniacha ukaenda Qatar, nilifikiria utakuwa unatumia mtoto usaidizi. Sasa wewe ulikuwa unatumia bwana, lakini Brayo na yeye akapata kwa raha. Nilikuwa nafikiria sasa mtakuwa mnanihusisha kwa mambo yenu. Sasa vile wewe ulienda Qatar, ulinigeuka na mimi nikaona sitakuwa nachukua namba yako. Unajua Grace vile ulinigeuka,
Ngoja mama. Nilikugeuka aje mimi? Nilikugeuka aje?
unajua ulikuwa unanitumia support na kulelea mtoto. Vile mtoto alikuja hapa ulikuwa unatuma support mzuri. Lakini vile sasa Brayo alisema anataka kuchukua mtoto wake, uliacha kunitumia pesa.
Mam, nikuulize na si kwa ubaya, wewe ni kama mama yangu na wewe ni mama yangu in fact. Ningenyima Brian haki yake ya kukaa na mtoto wake yetu. Huyu mtoto tulizaa tukiwa wawili, lakini wewe ni shosho ya huyo mtoto. Ungefaa unishughulikie mtoto ujue kama mtoto ako sawa. Mtoto alikuwa na kijana wako. Hauamini kijana wako na mtoto wake?
Unajua vile mlichukua mtoto huku nihusisha. Brayo alikuja akasema Grace amesema nichukue mtoto nijilelee. Sasa mimi kama mzazi singeingilia.
Sasa unajua mam, you are contradicting yourself na it's not so good. Unasema eti Grace alichukua mtoto. Grace angechukuaje mtoto na kwa Qatar mam? Sikiza. You know it's good mam tuweze kuelewana. There's no way tunaweza kuanza mbona unakaa muongo mam?
Kwa sababu Brayo aliniambia Grace amesema achukue mtoto wake ajilelee.
Tulia mama, tulia kwanza.
Hebu niweze kuuliza.
Mimi ngoja kwanza daktari. Mimi nimesema Brian achukue mtoto wake wangu. Kwani Brian pia si mzazi wa huyo mtoto? Si nyinyi pia ni wewe, nyinyi ni damu ya huyo mtoto.
Ngoja
Mbona sikuchukua mtoto nipeleke kwetu?
subiri kidogo niweze kuuliza swali.
Je, ingekuwa
Patia daktari nafasi aongee. Grace ngoja, Grace hapana, ngoja kidogo, you have a point, lakini daktari akikwambia unyamaze aongelee, tafadhali mpe nafasi aongee. Atakupatia muda aongee. Sawa?
Niweze tu kuuliza mama hapo swali moja. Huyo mtoto mwisho ulimuona lini?
Wakati alifikisha miezi 6, alikaa tu huku mwezi moja peke yake. Nilimchukua akiwa kwa umri wa miezi 5.
Baada
Nikakaa naye mwezi moja, Grace akasema mtoto wake anataka kulelewa na baba yake.
Kwa hivyo Grace alikupigia simu akakwambia ama Grace alikujia mtoto ukiona, ama mtoto ilikuwa aje hujawahi muona, ama ulimuona mwisho baada ya mwezi moja?
Mimi Grace wakati alienda Qatar, alikuja akaniachia mtoto, wakiwa na Brayo.
Akaniambia, mamu, unikalie na huyu mtoto na kijana yako juu mimi naenda Qatar. Na mimi nikamwambia juu huyu ndio mjukuu wangu wa kwanza, nitamlea. Vile nilikaa na huyo mtoto mwezi moja, sijui Grace alifikiria nini, akasema mtoto wake anataka kulelewa na baba yake peke yake, hataki atusaidie pesa yake tusikule.
Kwa hivyo ngoja kidogo nikuulize. Ni Grace alikwambia kwamba anataka kulea mtoto ama ni Brian alikuja akakwambia kwamba Grace anataka mtoto? Nani alikwambia anataka mtoto?
Grace ndiye alipiga simu akaniambia, mam,
Mam, unadanganya. Mam, mimi sikuwahi kupigia simu nikakwambia upeane mtoto kwa Brian. Mimi sikuwahi kupigia simu. Nilikuwa tu napiga simu nikitaka kujua mtoto wangu ako aje.
wacha kudanganya, wacha kudanganya. Wewe mwenyewe ndio ulinipigia simu after one month, na hiyo siku ndio ulituma pesa ya mwisho ukiambia nipatie Brian anunulie mtoto shopping.
Sikuwahi kupigia simu. Sikuwahi kupigia
Unajua mama, sitaki unajua wewe ni mtu mzima na sitaki uendelee kusema uongo wakati ambapo tumekaa hapa.
Ni kweli.
Nataka ufunguke useme ukweli na ukweli utakuweka huru. Hivi sasa nilikuuliza kwamba kwanza swali ya kwanza hujajibu, mtoto ako wapi, haujui, haujui anaendelea aje, haujui, hiyo yote haujui, si ndio? Na umesema kwamba Grace aliweza kukujia mtoto.
Unajua siwezi,
Kwa hivyo
Hakusema alikuja kupigia simu mtoto daktari.
alinipigia simu akaniambia Brayo atajilelea mtoto juu aliona anatusaidia na pesa yake ya Qatar.
Mam, sasa unadanganya.
kile kitu ambacho kipo ni ukweli kwamba wewe hakuna simu ambayo Grace aliwahi kupigia hata siku moja akakwambia kwamba anataka mtoto. Kijana yako ndiye alikuja kwako akachukua huyo mtoto. Kijana wako alikuja kwako akachukua huyo mtoto na kutoka pale hujawahi ona huyo mtoto kutoka kijana wako achukue, si ni kweli?
Ni kweli. Wakati Grace alipiga simu, mimi niko na hakika Grace alipiga simu akaongea na bwana
Nakwambia narudi sasa.
Mam,
yake Brian. Brian ndio huyu hapa, na huyu ni mtoto wangu, huyu namwamini sana juu hawezi nidanganya mimi kama mama.
Brayo, Grace alipiga simu?
Hakupiga.
Mbona mama anadanganya?
Na kwa nini unidanganya?
Sasa wewe unasema walipigiwa simu?
Si uliniambia hiyo simu ulikuwa unaongea na Grace? Kwani hiyo simu ilikuwa ya nani?
mimi si umesema mam nilikupigia simu.
Nani aliongea na sauti kama ya Grace?
Kwa nini sasa umeanza kugeuka?
Kwa nini Brayo unageuka hivyo? Kwa nini unabadilika? Hiyo simu ulipea na ilikuwa ya nani?
Si ulisema
Yenye niliongea naye na hiyo sauti kama ya Grace. Ni msichana mgani wewe ulipata mzuri kuliko Grace? Ndio mbebe mjukuu wangu mpelekee. Uliniambia ni Grace na akaongea kama Grace. Hiyo mpango mlipangia wapi? Brayo, naongea na wewe.
Ilikuwa msichana mwingine nilikuwa nimemlipa.
Na sasa kwa nini unanipiganisha na Grace? Na Grace unajua ni msichana mzuri sana, nilimchukua na akaenda kujitafuta kazi ndio mjijenge. Sasa wewe sijui nitakusaidia aje. Juu hiyo uongo yako ni mingi sana.
Sasa kwa nini ulikuwa una insist ukisema kwamba alikupigia simu?
unaona
Nakwambia kupiga simu, wewe unakataa tu alipiga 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 simu.
Unajua mimi nimeishi na Brayo miaka mingi na sijaiona ametumia hiyo hatua. Sasa kitabu achukue simu apee msichana namba aongee na yeye na hiyo sauti kama ya Grace. Sasa hiyo unaona hiyo ni vituko. Unajua vijana mko na vituko mingi.
Mam, unajua sasa unaniekelea naonekana mimi ni mbaya, na ningekuwa mbaya hivyo venye unataka kunionyesha, basi ningeacha huyo mtoto kwetu, ningewachia mama yangu.
Unajua kama sio daktari amejua kabisa hiyo kitu ambacho unasema eti hakupiga simu. Ye Brian angekuwa hapa na daktari asingekuwa hapa angeamini kabisa hizo vitu ambazo tunazungumzia. Si ni kweli daktari?
Ni kweli kabisa.
Eh.
Na hata kile kitu ambacho kimetuleta hapa leo, kile kitu ambacho kiko hapa leo ni huyu aweze kurudisha pesa ya Grace. Mama, unajua hilo?
Hiyo jambo najua kuna pesa alichukua. Sasa mimi kama mzazi lazima nisaidie Brayo. Na vile
Hapana, hiyo kiburi alikuwa nayo inafaa angelipa yeye mwenyewe kwa sababu ya ile kiburi alikuwa nayo.
unajua vile mimi ni mzazi siwezi uza Brayo. Na huyu ni kijana wangu tu pekee mmoja tu. Sina kijana mwingine. Mimi ile mali niko nayo ni yake. Kwa hivyo hiyo mali yake ndio nitagawa nusu hii shamba niuze. Ye ajue yeye ndio atakuwa na shamba kidogo. Kwa sababu ye ni wangu na mali ni yake. Sasa nitausha hiyo shamba nusu, kwa hiyo pesa kidogo nilipe hiyo deni. Na yeye ajue pia yeye atagharimika. Juu yeye ndiye atakosa mali ya kujenga.
Lakini mama, unajua kijana wako ni mbaya, unajua Brian wako ni mbaya na ni mbaya sana.
Hakuna vile mtoto wangu ni mbaya. Wewe ndio ulienda huko nje ukapata pesa ikakuharibu.
Mama,
Hakuna vile kijana yangu ni mbaya.
Hapana, mtoto wako ni mbaya.
kijana yako ni mbaya, hana adabu kabisa, ako na kiburi, ako na ile pepo ya wanawake ndani yake.
Kijana yangu si mbaya.
Unaona vile amejikunja? Na naongea na ameangalia chini. Hebu kijana inuka juu, inuka juu.
Kijana yangu hana kiburi.
Hmm? Unaona vile anakaa na kiburi hii.
Nilimzaa hivyo. Wasichana ndio wamemharibu.
Ulimzaa hivyo na kiburi.
Nilimzaa hivyo. Yeye ni haya anaonaga wasichana wanamkimbilia sana.
Kwa hivyo kiburi ameitoa kwako.
Wanamharibu na pesa.
Kwa hivyo kiburi ameitoa kwako.
Ni pesa mmeharibu nayo mtoto wangu.
Haya, so daktari.
Mimi nilifanya makosa sana kuenda Qatar nikatafute pesa.
Wewe kwanza ndio uliharibu ndoa yako. Ulienda kutafuta pesa ukamwachia wasichana.
Sasa si hiyo ni kitu tulijadiliana
Sasa
Daktari.
mimi na Brian. Itakuwa aje tena mimi ni mbaya? Mimi tulijadiliana na yeye tukakaa chini.
kwa hivyo mama, kwako
Nyinyi wenyewe hamko stable mama.
Simlipe pesa yake tuende.
wewe,
Na pesa nitampea, nitakupea pesa yake.
haya, toa hiyo pesa, toa hiyo pesa.
Nitakupea.
Hapana, hiyo pesa hiyo ni pesa ngapi uko nayo unasema?
Daktari, mimi sina hiyo pesa. Mi niko na pesa ya 200,000 peke yake.
Hapana, hiyo unajua mimi sipendi uongo, sitaki nikuaibisha hapa sasa, sitaki nikufanyie kitu ambacho utaiba.
Nimeuza shamba na sijapewa pesa yote. Kwani utafanya nini?
Mimi tuma hiyo pesa yote, tuma hiyo pesa yote.
Si mmepata mtoto wenu? Si mtoto mlipata?
Sasa mnaanza mama unaanza kuongea vibaya.
Tuma hiyo pesa yote mara moja tusiende hiyo barabara.
Sasa ni nini tena pesa? Kwani ilikuwa biashara?
Sababu kijana yako anajua ile kitu ambayo unaweza fanya.
Nataka pesa yangu.
Kijana yako anajua ile kitu ambayo unaweza fanya.
Ah, msaa mfanyia mambo mingi.
Nataka pesa yangu mam.
Okay.
Pesa yangu ndio nataka.
Pesa mimi niko na nusu.
Nataka pesa
Niko na
Tuma hiyo pesa.
yangu yote.
pesa nusu.
Hata nipatie mtoto wangu maisha.
Tuma hiyo pesa uko nayo saa hii. Najua uko nayo pesa yote.
Natuma. Niko na hiyo 200, niko na 200.
Hakuna kutuma hapa pesa nusu.
Vile
Hakuna
Mimi niko na
wewe
pesa nusu unatuma saa hii.
200.
ulipatia Brian maisha pia mimi.
Mwenye niliushia shamba hajanipatia pesa yote.
Mama, mama,
Niko na
Brian hakupewa pesa
mama,
200.
nusu.
mama, mama. Unajua tusianze kusumbuana. Unajua sitaki, unajua wewe ni mzazi na mtu mzima. Tufike level ya kwanza kuadhibiwa na uanze kusema eti daktari ni mbaya. Wewe mwenyewe unajua kitu mtoto wako amepitia. Haitaki kufika level ambayo ya kwanza kuargue. Na wewe daktari tayari ashasema you have all the money in your M-Pesa. Tafadhali, why can't you transact with Yeah.
I know she has all the money. Ako na hiyo pesa yote na atoe saa hizi, sasa hivi.
Niko tu na 200. Kwa saa hii nitakupea hiyo nusu, hiyo nusu mtakujia
Daktari.
Unajua mama, mimi sitaki nikuadhibu.
kesho.
Sitaki niweze kukufanyia kitu ambacho utaaibika tena.
Sasa unajua pia wewe ni mzazi. Pia wewe utapatikana na jambo kama hili. Pia wewe umezaa.
Sasa nitapatikana mimi sina uongo kama wewe.
Ujue pia wewe umezaa.
Mzazi saa hii mimi huoni kama mimi ni mzazi mam.
Mimi sina uongo kama wewe. Uko na hiyo pesa, uko na hiyo pesa na hiyo, toa hiyo pesa tuweze kumaliza hii.
Sina pesa. Niko na hiyo 200. Na nimewaambia niko na hiyo 200.
Mimi sitaki tusumbuane.
Kwani mimi si mzazi mam? Si hata mimi nimezaa, niko na mjukuu wako. Nahitaji hiyo pesa niende nikawalelee.
Wewe umezaa lakini huku unajua nini uzuri ya mtoto.
Pesa nilikuwa natuma ya nini?
Utaachaje mtoto wa miezi 5?
Pesa nilikuwa natuma ya nini?
Hiyo pesa yako umeifanyia nini?
Nilikuwa natuma ya nini?
Uliniharibia mtoto na pesa, halafu
Nilikuwa natuma pesa
Okay.
unakuja kuniitisha pesa.
ile mtoto wangu.
Sitaki, tulieni kidogo. Sitaki tuende kwa mambo mingi. Mama, tuma hiyo pesa yote ikiwa in full. Hakuna kutuma hapa kitu nusu nusu. Tunataka tumalize hii mambo. Watu huyu aendelee na maisha yake mzuri, wewe na kijana yako pia nyinyi muendelee.
Mam, nakupatia heshima na sitaki kuambia daktari ya kuadhibu kwa sababu wewe ni mama yetu na kupea heshima.
Uzuri hata ukiniadhibu uko na damu yangu.
Lakini tukuadhibu, hiyo si hoja, hiyo si hoja.
Hata yeye ajue ataadhibiwa hivyo.
Mama.
Na ujue huyo mjukuu wangu bado namhitaji.
Umesema uko na hiyo pesa kwa M-Pesa?
Unamhitaji saa ngapi?
Niko na 200,000, 200,000 wacha nikope kwa chama na
Siwezi wapatia mtoto wangu.
Haya, tumekupatia muda.
kutumia hiyo pesa.
Haya, tumekupatia muda, kopa kwa chama basi. Kopa. Kopa kwa chama utume hizo pesa because there's no way tunaweza kusumbuana hapa. Wewe kopa hiyo 200,000.
Hello. Hello. Hebu nitumie 200,000 hapo na utafute huyo mama nisainie loan ya 200. Kuna watu hapa wananisumbua. Ya shamba nitakurudishia kesho.
Daktari vile mama ni mkora.
Unajua ako na hiyo pesa, hata hizi simu anapiga hakuna kitu anajaribu tu kutuchanganya, lakini hiyo
Nitatoa hiyo ya shamba 200,000. Sawa.
Anyway, haya.
pesa ako nayo hapa.
Acha nitumiwe hiyo 200 nikupatie.
Hakuna pesa unatumiwa, hiyo pesa iko
Haya, endelea.
Natumiwa.
hapa.
Haya, leta, leta.
Amesema wananitumia hiyo pesa hapo.
Hiyo pesa iko hapa, hakuna kitu unatuambia.
Weka hiyo M-Pesa kidogo, shika. Hapa. Haya, weka hiyo kwanza, tume 200,000 kwanza tuone balance.
Namba yako uweze kutumiwa hiyo pesa yako.
Ah. Tuma kwanza 200,000.
Najua mimi watu kama hawa, mimi niliweza kusema kwamba kazi yangu ni kuweza kufanya nini, kuhakikisha watu wanaishi vizuri.
Shika yake pin.
Leta. Kwani unafikiria ni pesa hatukuwa nayo?
Weka pin.
Na unaongea vibaya. Na bado nimewazalia.
Mama.
Umetuzalia lakini hujui kulea.
Sijui kulea kwani mimi ni sawa.
Unazaa tu ukiacha acha hivyo. Unafikiria utatokelezea wapi? Kijana yangu atapata bibi mzuri na
Grace.
Si aende akaoe, aende aoe.
atanizalia mapacha. Wacha nikwambia Grace.
Aende aoe.
Ataoa na atapata twins.
Aende akaoe.
Wacha huyo wako
Hata angekuwa
Huyu
mmoja.
ameshapata saa hii. Angekuwa alipata saa hii.
kijana wako na hii kiburi yake, na hii kiburi yake na hii tabia
Huyu
Kijana yangu hana
yake.
hawezi pata bibi huyu.
kiburi.
Hawezi.
Huyu kijana wako na hii kiburi yake.
Yangu atapata kijana, atapata
Malaya huyu hawezi pata bibi.
Haina haja ya kuargue tafadhali.
msichana mzuri.
Tuma pesa ingine.
Malaya huyu. Ni malaya.
Wacha maneno mengi we mama, una kelele sana.
Atapata msichana mzuri, ako na mwili mzuri.
Nataka kwanza confirm kama amepata.
Huyu ni malaya.
Grace, imefika 200,000 Grace.
Hatapata kama wewe.
Yes.
Mtu anaenda anaacha mtoto wa miezi 5.
Naona 200 imekuja. Weka namba yako nyingine. Akuwekea 200. Hata na balance ako na 297,000. Kumbe mama alikuwa na pesa ni mbwembwe tu ako nazo.
Si nilikwambia pesa alikuwa nayo.
Pesa nilikuwa nayo.
Eh.
Na ulikuwa
Ni pesa sikuwa nataka
Ni ile tu.
unakatalia pesa yangu kwa nini?
kuongeza ya Qatar. Kwani Qatar haikuwa na pesa?
Kwani pesa ilikuwa yako? Si mimi ndio nilikuwa naenda kufanyia kazi.
Uliniharibia mtoto ati unaenda kazi na mjukuu moja.
Nilikuharibia na nini? Si umuite akuje akaange kwako umlishe.
Unafikiria kabla kuwa hakuwa
Haya.
Mimi si ndio
ameoa?
Tulieni kidogo.
No, Grace, tafadhali Grace, you are now lacking
Tulieni basi.
si ni mimi nimekuwa
respect.
Alikuwa
Grace,
Hebu tulia
ameoa.
nikimlishia mtoto
kidogo.
Grace,
Hata hakukuambia
anaongea nini?
Grace, relax.
Hebu tulia.
ako na mtoto
Shika.
Mimi nimekuwa nikimlishia mtoto wake, nimekuwa nikilisha familia mzima na saa hii
mkubwa.
Grace, tulia tafadhali.
wananiletea kiburi hapa.
Mtoto mmoja ni nini?
Weka M-Pesa
Ako
Saa hii
pin.
na twins.
wangekuwa waliisha kitambo.
Unataka irudi nyuma kwa nini?
Ako na twins.
Wangekuwa na chochote.
Ako na twins.
Twins, si umlete, si uchukue.
Atazaa twins.
Haya, hebu confirm hiyo pesa kama imeingia. Grace. Imefika 200 200 mara mbili.
Imefika.
Uko na 400,000.
400.
Na ujue hiyo pesa itakusaidia.
Itanisaidia sana. Hiyo ni jasho yangu.
Kuna vile
Sasa
Hiyo ni jasho
itakusaidia.
mama, mbona unaanza kuongea hivyo kwa jasho la mtu?
yangu hivi. Nilienda miaka 3 nikateseka.
Sio ati hiyo pesa
Hiyo ni jasho yangu.
Jasho gani
Kwanza hata mngeikula mngeteseka.
amekuibia, si ati amechukua. Hebu tulia kidogo.
yenye mnaitisha na by force?
Hiyo ni pesa yangu.
Hebu tulia.
Nyamazeni tafadhali.
Sio ati anachukua kitu cha haramu, anachukua kitu
Siku moja
Sasa hizi vitu zote, hizi makelele zote ni za nini?
chake cha kwa hakika.
Si pesa mmeshapata.
wachana nao kijana yangu.
Sasa umeanza kiburi saa hii, umeanza kuongea, umepata nafuu, si ndio?
Si mshapata pesa.
Mama, hata huyu kijana ungeacha atafute hiyo pesa mwenyewe alete.
Pesa kwetu si shida.
Haya, endeni.
Na mbona kama
Kijana yangu
Kwako si
si shida
atazaa.
shida, mbona mlikuwa mnachukua yangu?
ungeacha mwenyewe atafute hii pesa, mbona ukamsaidia?
Kwa nini mbona walikuwa wanachukua yangu daktari?
Kwani mali yangu na kijana yangu hakuna tofauti, wote ni
You know, hapa hatufai kuargue tafadhali. Hebu nyamazeni.
Mbona walikuwa nakula pesa yangu?
mali yangu. Pesa na kijana wote ni wangu.
Hebu kati hiyo kamera. Hawa watu wananikera sana. Cha muhimu zaidi amepata pesa zake na kila kitu, that's what matters most.